Katika kipindi hiki nitakuwa nafanya uchambuzi wa hadithi fupi ya Mapenzi ya Kifaurongo ambayo ni hadithi imeandikwa na mwandishi Kena Wasike. Ni mojawapo wa hadithi fupi ambazo ziko katika kitabu hiki cha Tumbo Lisiloshiba. Tukizungumzia kifaurongo, kifaurongo ni aina ya mmea ambao hujikunyata unapoguswa na kisha baadaye hujifungua nini baada ya muda mfupi. Na wakati ambapo tutakuwa tunaangazia hadithi hii, nitaanza kwa kuangazia dhamira, kisha nitaangalia nini maudhui, na nitamaliza kwa kuangalia umuhimu wa wahusika. Karibuni. Katika kuangalia hadithi hii kwa kifupi, tunaona hadithi hii iko na wahusika wawili, kuna Dennis na Penina, ambapo mhusika Dennis ametoka katika familia inakumbwa na nini? Na umaskini, na Penina anatoka katika familia ya kitajiri, na tunapata wote wawili wanapatana katika chuo kikuu cha Kivukoni, ambapo hapa wanakuwa nini? Wanakuwa wapenzi. Lakini mapenzi haya hayakudumu kwa muda. Tunaona kuwa yalikuwa mapenzi ya nini? Ya kifaurongo. Mwanzo nikiangazia dhamira. Dhamira ya mwandishi Kena ilikuwa ipi? Katika kuangazia dhamira, dhamira ya Kena Wasike wakati ambapo alikuwa anaandika hadithi hii ilikuwa ipi? Na moja, alikusudia kuonyesha mgawanyo ulioko wa kitabaka kati ya tabaka la kitajiri na tabaka la nini? La kimaskini. Pia alidhamiria kuonyesha kuwa mapenzi bila huduma ni sawa na mmea wa kifaurongo, kuwa mapenzi bila huduma ni sawa na mmea wa kifaurongo. Na mwisho kabisa alidhamiria kukashifu migawanyiko iliyoko kati ya maskini na matajiri. Katika kuangazia maudhui, hadithi hii ina maudhui mbalimbali. Kuna maudhui ya elimu, kuna maudhui ya umaskini, kuna maudhui ya ukosefu wa ajira, kuna maudhui ya mapenzi, kuna maudhui ya majuto, na pia kuna maudhui ya ndoto za maisha. Na kwa kutanguliza, nitatanguliza kwa kuangalia maudhui ya elimu, ambapo maudhui ya elimu imejigawanyisha katika sehemu mbili. Kuna elimu ya vitabu na pia kuna elimu ya nini? Ya maisha. Ni elimu ya vitabu. Hapa tunamwona Dennis akiwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kivukoni wakiwa na Penina, ambapo wanafunzwa na mhadhiri wao Daktari Maboga, ambao tunaambiwa kuwa anatema misamiati mizito mizito ya kifasihi katika chuo kikuu. Ni elimu hiyo ambayo Dennis wanasoma, ambao baadaye wana imani kuwa baada ya elimu watakuja kufanya nini? Kupata kazi nzuri. Ni elimu hiyo ambayo Dennis anasoma ili aweze kupata nini? Kazi. Pia tunaona wenzake katika chuo kikuu pia wakisoma ili waweze kupata nini? Kazi mbalimbali, kuingia katika taaluma mbalimbali kama vile udaktari, ualimu, uhandisi na kadhalika. Elimu nyingine ni elimu ya maisha. Tunaona kuwa Dennis anakuzwa vyema na wazazi wake na anafunzwa kuheshimu watu wote. Pia Dennis ni mvulana aliye na utu na tabia njema. Tunaona kuwa alipoenda chuo kikuu alijitahidi katika masomo na kujihusisha na tabia ambazo nini? Hazifai. Maudhui mengine ni maudhui ya mapenzi, ambapo hapa mapenzi yamejigawanya katika sehemu mbili. Kuna mapenzi ya kifaurongo, ambapo hapa ni mapenzi ambayo yanaonyeshwa na Penina, na pia kuna mapenzi ya dhati, ambapo hapa ni mapenzi ya wazazi wa Dennis kwa Dennis. Na nikiangazia mapenzi ya kifaurongo, tunaona kuwa Penina alimpenda Dennis lakini kwa masharti. Anamwambia Dennis ya kwamba hawezi kuolewa na mtu asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na kazi na pesa. Na tunaona kuwa baadaye, baada ya Dennis kukosa kazi na kukosa hela, Penina anamwacha nani? Anamwacha Dennis. Sababu ya nini? Ya ukosefu wa ajira, na kumweleza ya kwamba nyumba yake Aione nini? Aione paa. Mapenzi mengine ni mapenzi ya dhati, na mapenzi haya yanaonyeshwa na Dennis. Dennis alimpenda Penina kwa dhati bila masharti yoyote. Mapenzi haya ya Dennis yalikuwa nini? Ya dhati. Pia kuna mapenzi ya wazazi wa Dennis kwa Dennis. Tunaona kuwa japokuwa wazazi hawa walikuwa maskini, walijitahidi kufanya vibarua huku na kule ili waweze kumwelimisha nani? Dennis katika chuo kikuu. Na hapa tunaona kuwa wazazi hawa walimpenda kweli, na haya ni mapenzi ya dhati. Maudhui mengine ni maudhui ya utabaka. Hapa tunaona kuwa Penina anatoka katika familia ya kitajiri ambapo mahitaji yake yote yanashughulikiwa kuanzia pesa na mavazi. Na tunaona kuwa Penina anaonywa na wazazi wake pia kuwa asihusiane na Dennis sababu Dennis ametoka katika familia ya kimaskini. Lakini aliendelea kuwa na uhusiano kati yake na Dennis, lakini baadaye tunaona Penina alimuacha Dennis sababu ya ukosefu wa kazi na sababu ya ile hali yake ya nini? Ya kimaskini. Pia tunaona kuwa wanafunzi ambao Dennis alikuwa anasoma nao katika chuo kikuu cha Kivukoni walikuwa wametoka katika familia za kitajiri. Tunaelezwa kuwa wanafunzi wengine chuoni walikuwa na pesa nyingi. Wengine walikuwa wametoka katika familia zenye majumba makubwa, wengine walikuwa na misururu ya mabasi na pia nini, matatu ya abiria. Pia wanafunzi hawa tunaelezwa kuwa walikuwa na mavazi mazuri, walikuwa na tarakilishi, walikuwa na simu nzuri na vitu vingine. Tunaelezwa kuna watu waliokuwa wanaendesha magari ya kifahari. Tukimwangazia Dennis ambaye ametoka katika familia ya kimaskini, tabaka la chini. Tunaona kuwa Dennis wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumnunulia vifaa kama hivi, kama tarakilishi, simu. Tunaelezwa kuwa wazazi wake walifanya kazi ya vibarua, kila mara waliekelea jembe begani. Pia Dennis mavazi yake yalikuwa duni, kula pia kulikuwa shida na kadhalika. Tunaelezwa kuwa wakati alitaka kula, alipata kuwa chumba chake hakikuwa na chakula, ilibidi apike uji mweupe. Maudhui mengine ni maudhui ya umaskini au ufukara. Tunaona kuwa Dennis alikuwa ametoka katika familia ya umaskini, kwani katika masomo yake karo ilikuwa ni shida. Tunaelezwa pia katika chuo kikuu chumba chake hakikuwa na chochote, hata chakula pale katika chumba chake hakuwa na chakula. Tunaelezwa alipohisi njaa aligundua hana chakula na ikabidi apike uji mweupe, na baada ya kupika uji hakuwa na sukari ya kutia katika uji ule. Dennis wanaishi pamoja na Penina, lakini tunaona mahitaji yao yote yanashughulikiwa na wazazi wa Penina, sababu Dennis hakuwa na uwezo wa kukimu mahitaji yale. Na ndio baadaye, baada ya wao kumaliza chuo kikuu na Dennis kutafuta kazi na kukosa, tunaona Penina anamuacha Dennis sababu ya ile hali yake nini ya ufukara. Kwa hivyo hapa tunaona jinsi ambavyo umaskini ulivyokumba familia hii ya Dennis. Tunaelezwa kuwa Dennis alijitahidi masomoni ili aweze kuwatoa wazazi wake katika hali ile ya uchochole. Maudhui mengine ni ukosefu wa kazi. Tunaelezwa nchi anayoishi Dennis ni adimu kupata kazi. Tunaelezwa anatembea katika makampuni mbalimbali kutafuta kazi na mashirika mengine mengi bila mafanikio nini yoyote. Tunaelezwa ya kwamba anapeleka nyaraka za kuomba kazi zake na Penina, lakini hakufanikiwa kupata kazi. Tunaelezwa miaka 3 baada ya kumaliza chuo kikuu Dennis hajafanikiwa nini kupata kazi, na ukosefu huu wa kazi ndio ulimfanya Penina kumwacha nani? Dennis.
Mapenzi ya Penina pale tunaona yakiwa mapenzi ya nini? Ya kifaurongo, sababu wakati tu Dennis alipokosa kazi, Penina alimwacha Dennis na kumweleza nyumba yake aione nini? Pa. Dennis anajuta sababu ya umaskini wake na anajuta baada ya kufukuzwa na Penina kwa kisingizio cha kukosa nini? Cha kukosa kazi. Pia Dennis anajutia masomo aliyosoma, kwani baada ya kusoma hakufaulu nini? Kupata kazi, japokuwa alikuwa nini? Amefaulu katika chuo kikuu. Pia Dennis anajutia bidii ya wazazi wake ya kumsomesha, kwani hajaweza fanya nini? Kuokoa kutoka hali ile ya umaskini hata baada ya nini? Ya kusomeshwa na wazazi wake. Kwa hivyo tunaona anajuta. Kuna maudhui ya ndoto za maisha. Maudhui haya itabidi wewe kama mwanafunzi kufanya nini? Kuyachambua. Na hapo ndipo nitahitimisha kipindi hiki cha uchambuzi wa hadithi hii. Kipindi kitakachofuata nitakuwa nachambua sifa za husika na umuhimu wao katika hadithi hii. Tuzidi kumakinika.